Bwana, tarehe 16 na tarehe 17 Tanzania inaenda kutikisika, hususan kwenye muziki wa Bongo Flava, unafahamu eh? Bwana, Wasafi wanamtambulisha msanii wao mpya tarehe hiyo hapo, na Diamond kupitia ukurasa wake wa Twitter ameshaweka wazi kwamba watu wajipange tarehe 16 na tarehe 17 rasmi sasa wanakwenda kuitambulisha talent mpya kabisa kutokea ndani ya Tanzania. So ametizi kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia WCB Wasafi pia wameiweka hii kupitia ukurasa wao wa Instagram kwamba tarehe 16 na tarehe 17 kama Tanzania inaenda kutetemeka. Unajua Wasafi bwana, shughuli yao sio ndogo, umeelewa vizuri hasa kwenye jambo kama hili hapo. Kupitia Twitter Diamond ameandika Novemba 16 na 17 2023, we introduce a new superstar, new WCB Wasafi artist, we officially start the Unveil countdown from tomorrow, hashtag WCB Wasafi for life, hashtag Wasafi. So WCB Wasafi pia wakaishare hiyo, wakaandika Simba la Masimba Dangote, kasema save date. So watu wengi wamekuwa wakijaribu kufahamu ni nani huyu msanii ambaye anakwenda kutambulishwa siku hiyo hapo ya tarehe 16 na tarehe 17. Ni usiku huo wa tarehe 16 kuamkia tarehe 17, kwa maana unafahamu Wasafi shughuli yao sio ndogo, kutakuwa kuna hiyo hapo party. Lakini watu wengi wamekuwa wakihusisha ina msanii D Voice. D Voice ni msanii wa Singeli, au sio bana? Lakini wengi wanasema kwamba ana uwezo wa kuimba, ana uwezo pia wa kuswitch. Kwa hiyo watu wengi wamehusisha kwamba msanii huyo huenda akawa ni D Voice kwa sababu amekuwa akionekana sana katika mazingira ya Wasafi na vitu kama hivyo, au vipi bwana? So tutarajie inawezekana ni yeye ama inakuwaje? Tuambie kwenye comment unadhani ni msanii gani ambaye Wasafi anakwenda kumtambulisha usiku wa tarehe 16 kuamkia tarehe 17. Diamond Platnumz ameshaizungumza hii, umeelewa vizuri eh? So tusikilizie tu hiyo hapo siku ambayo watakwenda kumtambulisha. Msanii wa mwisho kutambulishwa alikuwa ni Zuchu mwaka 2019. Zuchu alitambulishwa kupitia Wasafi na unaweza ukaona pia kitu ambacho anakifanya Zuchu. So nadhani it's the right time kumleta msanii mwingine wa WCB. Unafahamu eh? Sasa hivi Rayvanny ameshaondoka Wasafi, Harmonize pia. So unaweza pia ukaona Wasafi pia inahitaji msanii mwingine kwa ajili ya kuja kuipeperusha bendera hiyo. Je, unadhani ni nani ama unamwaza nani ana deserve kutambulishwa hapo WCB Wasafi? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.